Tunakwenda kumleta, yeah. Tarudi.
Hiyo ni kwa niaba yetu wote.
Yes, hata huyu pia anatoka tu. Wote wanatoka tu.
We get We get.
Yes. Kama walivyo hawa warembo pia wakiwa peke yao mpaka msimu unaisha wanatoka tu. Je, na wewe unatoka tu? Piga makofi kwa Mr. Right number 1. Huyu hapa.
Hello, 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 Mr. Right. You be number one in my life. Nikatwe miguu, nikatwe mikono, bila wewe siwezi. Maisha yangu juu juu, moto wa kifuu, bila wewe siwezi.
Hey! Hey!
Hamna kitu nachofanya unakosea, kila kitu naona unapatia.
Hey! Hey!
Kuna muda nashindwa kuelewa, mapenzi ndo yamenizidia.
Come on.
Hey. Mambo vipi bro?
Hello, Mr. Right.
Fresh. Karibu sana kwenye show ya Mr.
Kila kitu naona uko right.
Right. Asante sana. Nipe tano mtu wangu. Unyama ni mwingi sana na una cheri fulani hivi vya kibabe, unyama ni mwingi.
Hello, Mr.
Afrika ipo kifuani unatembea nayo. Yes, na mjengo fulani hivi kuashiria mandhari na nyumba zetu na asili yetu ya Afrika. Hongera sana, karibu sana. Simama pale, simama pale. Mpigeni makofi Mr.
Proud.
Right number 1.
Woo!
Wageukie warembo bro. Wageukie warembo. Wageukie warembo. Umeona eh? Open iko wapi? Una open up. Una open up.
Open unayo hapo.
Eh? Eh? Wewe ushajifungulia? Wote mshajifungulia basi. Mpigeni makofi Mr. Right number 1. Huyu ndo anatufungulia show siku ya leo na kwa haraka haraka ameona anatoboa atoboi. Anatoboa atoboi. Mimi nasikia anatoboa, nasikia atoboi, zote nazisikia kwa wakati mmoja bro. Geuka na wewe uangalie warembo, je, watatoboa kwako watoboi? Fresh, uangalie kuanzia Zarish mpaka Johari. Warembo hawa wanahitaji mwenza ambaye msimu huu wa sikukuu wanaamini kabisa watakuwa naye vacation. Je, ni wewe? Sasa wageukie warembo, wageukie warembo. Waangalie warembo. Waangalie warembo. Umekwishaona eh? Alafu unasoma majina yao. Unamwona Flora, unamwona Mish, unamwona Diana, Zarish umemwona. Yupo Nelly hapa, Nifa anakucheki tu. Yupo Gladi, Johari, Anita, Hamax, Karen pamoja na Mina. Wote hao wanakuangalia. Nani umemwelewa? Anajua cha kufanya. Yuko vizuri, nilikuwa namwangalia. Mpigeni makofi Miss Right. Fresh eh?
Kijana utakuja kufa vibaya wewe.
Sogea hapa Joe. Sogea hapa bro. Safi.
Garabi.
Naam.
Huyu kijana anataka vitu vya hatari.
Ah. Amejilipua.
Haogopi.
Haogopi.
Sio muoga. Yaani ogopa sana mtu ambaye haogopi.
Huyu ndo mwamba sasa. Huyu ndo mwamba.
Namna hiyo.
Hey, mwamba wao huyu hapo. Mpigeni tena makofi, mpigeni makofi Mr.
Yaani twende mbele turudi nyuma, lakini Garabi usisahau.
Right.
Cheni ya Mr. Right nimeielewa.
Proudly African.
Proud to be African. Yeah. Are the ladies proud of him being African? 3, 2, 1.
3, 2, 1.
Waone vidole vyao.
Subutu. Subutu. Washa taa. Hakuna taa ambayo imemwakia Mr. Right. Je, warembo wanamuonaje huyu bwana? Eh? Eti Anita, kuna shida gani kwa Mr. Right?
Yaani bora angekuwa ni mfupi tu, lakini sasa bado kidogo dogo. Ah, Garabi unanionea.
Mimi tena nakuonea?
Eh.
Wewe ndo unanionea mimi.
Hapana, unanionea. Ah, no.
Gladi, unahisi Mr. Right amefeli wapi?
Hapana kwa kweli. Yaani hata kama wanawake tuna huruma, kuna muda inaweza ikapitiliza.
You guys.
Ali hapana. Huyu mwamba.
Zarish unacheka sana. Na Zarish wakati Mr. Right anafanya vizuri alikuwa anashushia tu. Kabla ya kubonyeza anashushia tu.
Na miguno juu.
Yes, Zarish. Oh, what's so funny kwa Mr. Right?
Yaani Mr. Light kwa kweli.
Usitukane mamba kabla hujafanya nini?
Yaani hiyo pigo aliyopiga hapo ya kiasili ungepiga full.
Muda upo.
Sawa? Ungevaa cheni ya bendera, kacha, yani ungevaa kiasili. Lakini sasa kama vile unakaka chumbari, ungepiga labda socks ya bendera kama lamani, lakini
Sasa hayo mambo Zarish, ndio maana yuko hapa kumtafuta Miss Right wa kuweza kumpangilia hayo. Kuna wengine hawawezi ila mwenza wake anaweza.
Mwambie.
Unavyomuona Garabia na waka, ukute ni mkewe anaifanya kazi vizuri.
Mwambie.
kwa mimi hapana.
Haya.
Kwanza sio mwanaume type yangu, yani kako hapa kabovu.
Amina kawasha.
Amina. Amina, umewasha taa? Amina, taa yako imewaka?
Sasa muda wote tunadili na watu ambao taa zao hazijawaka, kumbe Amina kawasha taa.
Amina, umewasha taa?
Nimebadili maamuzi.
Umebadilisha maamuzi? Mwangalie misaada anachekelea.
Nilikuwa sijamwangalia vizuri.
Kaona kama ngekewa. Amina, mbona umekuwa ghafla? Utaratibu unajulikana, unawasha taa tunapohesabu. Sasa ukiwasha taa in the middle of unakosea.
Ano nilikosea. Nilikosea.
Basi zima taa. Amini, tunawasha taa, tunaanza tena upya. Sawa, wote washeni taa. Kwa ajili ya Amina. Amina ametukorofisha. Ngapi hizo?
3.
Alafu huwezi jua, inaweza zikaongezeka nyingine. Bro, huyo kidungu chako ulichoweka huko. Ngapi hizo?
3, 2, 1.
Amina Kabaki. Amina Kabaki. Mpigeni makofi Amina. Na Amina, sema ukweli wako, au tuchezei. Umewasha taa unamaanisha?
Namaanisha.
Mbona kenua?
Na kinua kwa sababu wewe hujaamini.
Kwa sababu mimi sijaamini. Niaminishe. Umeona nini?
Yaani mimi nimependa yani ujasiri wake.
Okay.
Amekuwa jasiri yani. Amekuja kutafuta mwanamke hapo amevaa hivi, jasiri. Yaani
Sijaelewa.
Nye.
anajiamini.
Amevaje kwani?
Unaona watu wote wamezima taa kwa sababu alivyovaa. Yaani muonekano wake hawajavutiwa. Lakini mimi nimependa kwa sababu amejiamini, amevaa hivyo. Ujue ni shakala bagala alivyovaa.
Amevaa?
Shakala bagala.
Shagala bagala.
Lakini
Lakini amefika mpaka hapa, amesimama mbele ya wanawake 12 na bado yani anatafuta mwanamke, anajiamini, nimempenda yani.
kwa umependa confidence yake.
Kwa wewe umependa confidence.
Shagala baba. Yeah.
Wewe kuvaa shagara bagara unaelewa nini? Ukiambiwa umevaa shagara bagara.
Sio shakala bagala, ni shagala bagala.
Shagara bagara. Maana yake nini?
Shagala bagala ni vitu ambavyo haviko katika mpangilio. Yaani ni vitu vimekaa shagala bagala, vimekaa hovyo hovyo.
Kwa hiyo mtu anakupenda afu anakuambia uko shagara bagara.
Ovyo ovyo.
Yeye point yake mimi nimeielewa kwenye sehemu ya kusema kwamba amemwona kaka anajiamini. Umenielewa? Yeye wao kwa muonekano wao wanavyoona wao, kwa macho yao wao, kwa mwisho wa upeo wao, wanamuona kaka wa watu wamevaa shagala baga, shagala bagala.
Kwa mtazamo wao.
Gala.
Lakini katika upeo wake wa macho yake yeye mwenyewe na nafsi yake, yeye amejiona amevaa smart, amekuja hapa. Kwa hiyo hiyo ni wewe wao ndo wanaona kwamba kavaa shagala bagala.
Unavoona, unavopasive. Sawa.
Hivyo.
Bro, wewe unavoambiwa umevaa shagara bagara, wewe mwenyewe unasemaje? Uko shagara bagara ama uko smart?
Hapana, niko smart.
Pigeni makofi tafadhali.
Unaona?
Yaani hapo ni hivi, yeye anaona kwamba yuko smart, lakini wewe unamuona hayuko smart.
Ndio.
Kwa hiyo wewe kama mwanamke, jukumu lako ni kwenda kumfanya yeye aonekane katika muonekano ambao wewe unautaka aonekane.
Kabisa.
Na ndicho
Kabisa.
Sio, umenielewa?
ambacho Amina amekifanya.
Kwa mfano hapa tukifanya tu kiurahisi tu.
Yes.
Unaambia labda atoe kofia, atoe cheni, hiyo cheni kubwa. Unaona? Si hivyo tu simple.
Anaweza kuwa ni sababu, ana sababu kwa nini amevaa cheni.
Unaona, hata kama wewe unajivunia Uafrika, unavaa kidani kidogo tu cha Afrika, mbona zipo nzuri tu?
Lakini mwenyewe kapenda hilo hali ya
Uongo? Yani sasa mimi ndo ninajiweka position ya hawa warembo.
Amina.
Sawa? Yani kwamba muonekano sio kigezo cha wewe kumkataa mtoto wa mama mkwe.
Unaona? Ni kurekebishana tu.
Tena mwanaume ukimkuta yuko hivi, akija akibadilika akikaa sawa, anakuwa ni anapendeza na watu.
Kwa hiyo hayuko sawa. Boss wewe, kwa hiyo hayuko sawa.
Wao si
Yuko sawa. Mimi
Mbona akija
wanasema
tunaongelea kwa
kibadilika? Hebu sikiliza, sikiliza bro. Hii uliochovaa shingoni hapo ni kitu gani na kwa nini umevaa?
sisi tunaongelea kwa
Ya, hii ni nembo ya Afrika, ramani ya Afrika inawakilisha Afrika, na hii nyumba iliyoko hapa inawakilisha asili yetu. Sasa mimi nimefanya hivi kwa sababu mimi ni msanii, mimi ni artist na pia ni mbunifu, ndio maana nimefanya hivi.
Hiyo ni kazi ya mikono yako?
Ya, kazi ya mkono wangu pia.
Umetengeneza mwenyewe?
Ndio.
Bwana sikiliza. Yamkini hatumfahamu Mr. Right. Tulia. Hatumfahamu Mr. Right kwa uzuri, si ndio? Hali ya waga sote anasema don't judge a book by look at its cover. Usijaji kitabu kuangalia kwenye muonekano wake.
muonekano wake wa nje.
Hebu tumfahamu basi Mr. Right. Ameshatutoja kwamba yeye ni msanii na hiyo ni kazi ya mikono yake. Mengine kumuhusu, karibu Mr. Right.
Naitwa Rajabu Abdure
Rajab Abdul. Okay, lakini sio Harmonize. Okay, kabila gani wewe?
Msukuma.
Msukuma. Okay. Unajishughulisha na nini?
Nishughulisha na kazi ya sanaa kama hivi, ubunifu, kuchora pia na pia kuimba, ni msanii.
Ni msanii pia kuimba. Rajabu, una umri gani?
Umri wangu ni miaka 23.
Miaka 23. Okay. Unaishi wapi?
Unaishi wapi hapa?
Unaishi wapi hapa Tanzania? Hapa Dar?
Hapa naishi Mikocheni.
Unaishi Mikocheni? Mikocheni ipi?
Mikocheni hey.
Mikocheni A.
Yeah.
Okay. Shughuli zako unazifanyia wapi Rajabu?
Shughuli zangu nazifanyia makumbusho.
Ah, hapo Mwenge.
Makumbusho.
Makumbusho kule makumbusho.
Makumbusho hapa ni makumbusho stendi hapa science, unaingia makumbusho.
Okay.
Yaani una ofisi.
Okay. Na ofisi yako ndio pale pale.
Ndio.
Imekuchukua muda gani kutengeneza hiyo necklace?
Kitu kama hichi kimechukua tu siku mbili.
Siku mbili tu?
Yeah.
Okay. Na kama hiyo unaiuza?
Hapana, ila kwa mtu akihitaji ya kununua pia namtengenezea. Hii ni special for me.
Kwa kitu ambacho umekwisha wahi kukitengeneza ukakiuza kwa gharama ya juu zaidi, ulikiuza kwa kiasi gani?
Nilikiuza tuseme thamani kama ya 400,000 hivi.
Kama 400,000.
Yeah.
Kilikuwa ni kitu gani hicho?
Ilikuwa ni vazi la ngozi.
Vazi la ngozi.
Yeah.
Okay.
Nilichukua ngozi ya mbuzi nikatengeneza vazi ambalo lilikuwa ni vazi zuri, mtu akivaa anaonekana akavaa kiasili zaidi.
Ukaliuza kwa 400,000.
Aliuza kwa 400,000.
Okay. Jamani, huyu ni Rajabu, naomba tumpigie makofi tafadhali. Alia, unamfahamu jamaa mmoja anaitwa One Star? Unamfahamu? Ushawahi kumsikia ama kumuona?
Nimeshawahi kumsikia.
Luludiva, One Star? Ushawahi kumsikia? Unamfahamu? Ushawahi kumuona? Yes. Siku moja tulikuja hapa aliyokuwepo.
Alikuwa anacheza na nyoka hivi, anakuwa anachezaga na
Alikuwa hapo nje, alipokea na walipokea wageni wa Kichina wale walikuja, mabalozi. Yule mimi toka nakuwa yeye anafanya sanaa na he has been to many countries, nchi nyingi duniani, akienda akiwakilisha Tanzania kwa kazi yake ya sanaa.
Yeah.
Yeye anacheza ngoma za asili, anacheza na manyoka na manene, na always ukimuona yupo kiasili. Mrisho Mpoto anapanda ndege akiwa peku, anaingia Ikulu, anaenda kwenye dhifa za kitaifa, anasimama kwenye mataifa na sehemu mbalimbali akiwa na mavazi ya asili, akiwa pekupeku, akiwakilisha Tanzania.
Yeah. Peku. Peku. Yes.
Yes, he is one of the very richest artists here in Tanzania. Yes, ukienda nyumbani kwake anaishi maisha mazuri sana.
Kabisa.
So najua mshanielewa.
Hata ana own biashara na studio kubwa kabisa.
Don't judge a book by its cover.
Yeah.
Ukimwongelea mjomba. Mjomba ana own biashara zake, lakini pia ana studio kubwa ambayo ana manage wasanii na wasanii wake wengine ambao nao wanafanya mziki na wanafanya mziki wa asili na mziki wa mwingine tu wa Bongo Flava na baadhi ya aina miziki mingine.
You see?
Kwa hiyo yes.
Hakuna dhifa ya kitaifa ambayo yuko Mama Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo inafanyika ikamwacha Mrisho Mpoto.
Yeah. True.
He's always there.
One question kwako Lulu.
Yeah.
Leo hii ndo umekutana na Mrisho. Hujui background yake, haujui chochote kuhusiana na yeye.
Utamwona shagara bagara.
Let's say he's a total stranger.
Yeah.
Amekujia kama vile anavyovaa kiasili, amekufuata, amekuelewa.
Utamwona yuko shagara bagara.
What would you do?
Hapana, mimi huwa kuna baadhi ya vitu ambavyo viko tofauti kidogo na ninavyojaji mtu. Mimi si katika mahusiano ambayo nishakuwa nayo, sijai kumjajigi mtu kupitia muonekano wake. Umenielewa?
Unaangalia nini?
Yaani ni
Kwa hiyo bosi, dam dam dam. Zingatia. Mama, twende mama mama. Zingatia.
ananijibia. Yaani maokoto yanakuja baadaye.
Sasa muonekano hamna, maokoto baadaye. Unaangalia nini?
Tunaangalia kwanza.
Mwambie Lulu kaa.
Kwa kutulia.
Hamna, inabidi uangalie.
Anatupiga huyu, anatupiga.
Anyway, Gara B, point yangu ilikuwa ni kwamba don't judge a book by its cover.
Hiyo imeenda. So Mr. Right profile yake ya kwanza imekwenda hewani. Warembo taa zimezimwa, lakini Amina naona bado taa inafanya hivi. Ilikuwa ni first impression.
Yeah.
Baada ya profile
3, 2, 1.
3, 2, 1.
pamoja na maelezo yote haya. Nachoka mimi. Naomba tafuteni kiti hapa ikae. Amina ameondoka. Sitaki kujua sababu, sitaki kuuliza. Naomba tumwache hivyo hivyo. Sawa eh? Amina ameondoka na moja kwa moja twende tuangalie profile ya pili ya Mr. Right.
Okay.
Bro, wewe unatengeneza kitu kimoja unauza shilingi 400,000. Kwa maana hiyo hamna shilingi 50,000 kwa kitu ambacho utakiunda ni kawaida sana kutengeneza. Lakini leo upo single na upo kwenye stage ya Mr. Right. Why?
Yeah, kwa sababu chaguo ninalohitaji, nahitaji mwanamke wa design hiyo hiyo ambayo naitaka mimi. Kwa hiyo bado natafuta, na ndio maana nimekuja hapa natafuta mwanamke wa aina hiyo nimpate.
Oh. Hiyo nimependa.
Mpambanaji mwenzie manake.
Yes, huyu jamaa, unajua huyu jamaa ni msanii, anachonga, anaunda vinyago, anatengeneza.
Nasemaje?
Kwa hiyo kuna jinsi
Nyinyi kwani nyinyi hamumjui huyu?
ambavyo anamuunda mtu wake.
Yaani nyinyi huyu hamumjui mpaka saizi, hamjamjua kabisa?
Ni nani?
Kwa hiyo wewe mpaka saizi bado unataka yule yule au unabadilisha tu nani design?
Mimi nataka huyo huyo, sibadilishi.
Nani?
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 Twendeni tu amalize kwanza nani yake ya pili.
Okay, sikiliza. Wewe una mtu aina yako
Ndio, na mtu aina yangu.
ambaye una jinsi ambavyo umemtengeneza, umempicture na huyo mtu yupo.
Ya, kwa humu nimeangalia, nimemuona mtu aina hiyo yupo.
Yupo.
Ila lakini jamani wewe, ngoja nikuulize.
Yupo kati ya wote yupo.
Yule mtu pamoja na mihangaiko yako yote ulikuwa unahangaika siku zote, yule sikakuzidi umri wewe kupita maelezo.
Nani?
Nani?
Tulieni.
Ndo vitu navyovitaka mimi hivyo.
Ha!
Nani?
Kwa hiyo utakuwa anakubeba mgongoni au ndio mambo unayopenda?
Wewe.
Yeah.
Nani? Anita?
Unataka kubeba?
Nani?
Anita?
Tulieni.
Anita?
Tulieni.
Hebu sikiliza bro, hebu mtajie. Huyo mtu ni nani? Taja jina lake hapa.
Haiwezekani, hawezi kutaja tu, amalize profile yake ya pili.
Ah, sisi tunachelewa. Kama ni Anita, Anita ndo mwenye mwili mkubwa hapa.
Hapana, hayumo humu. Kuna mtu yeye huyu kaka. Huwa yani ndo ashe kusemaga na kusemaga.
Aisha kumsema somewhere.
Yaani ashe kusemaga mara nyingi.
Wewe kwa unamfahamu?
Ashe kumuona huyo.
Nyewe mnafahamu? Ha? Na nyewe mnafahamu?
Mnamfahamu?
Shaonekana. Kijana anapenda, yani kijana anapenda shughuli.
Anapenda kiti.
Okay, sikiliza.
Kijana Shindi anaipenda.
Alia. Mimi shida napenda.
Shindi anaipenda. Shindi.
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 Shinge.
Shindi, Shindi.
Shindi.
Anaipenda Shindi.
Alia. Naomba mimi nikae hapo kwa sababu mimi sijawahi kumuona.
Sijawahi kumsikia, na kama hayupo hapa basi atuambie.
Ndio.
Kamera hizo hapo, aseme na mimi nimshuhudie ni nani.
Huyu kijana huyu. Kijana huyu tulia, mimi namsemea kwa sababu huyu mwenyewe kaja hapa anatafuta mwanamke na kati kasema anamtaka yule dada wa watu.
Aseme mwenyewe.
Dada yule kakupita hadi zambi juu.
Umesikia? Dokta, sikiliza. Wewe umeshatuambia kwamba kuna mtu ambaye wewe unamfahamu tayari, si ndio? Mimi sijawahi kumuona popote. Nataka nimshuhudie. Na yeye amesema
Na hata Golden Girl alivyokuja hapa sasa, alivyoninong'oneza, akanitajia Golden Girl.
ndio huyo.
Sio huyo huyo, nawe tulia. Huyo Golden Girl anafanana na huyo mwanamke ambaye kila siku alikuwa ana, kwa yeye anavyosema anafanana na huyo mwanamke, lakini nikimwangalia huyo Golden Girl kidogo hawajakaa sawa. Kaka anapenda makubwa huyu.
Twendeni taratibu kwanza, tusipelekane mbio.
Nimewaacha.
Huyo mimi nataka nimjue huyo ambaye wewe umesema unamjua na ameshawahi kusema.
Mimi namfahamu, namuona. Sio simjui, namfahamu.
Sawa. Sawa, sawa, sawa dokta. Bro, tumia mic hiyo tuambie. Kuna wenzako yule wanatakiwa wapande hapa. Sasa kama sio hawa ni nani huyo ambaye unamzungumziaga?
Yaani mtaje mwanamke ambaye mnafanana.
Achana na dokta.
Subiri sasa, unaharibu. Baada hapo akishamtaja ndo na Golden Girl anamtaja hapo hapo kwamba kafanana na huyu.
Sawa, sababu ndo kataki ya mwisho hii.
Haya. Mtaje na huyo Golden Girl wako na useme umemfananisha na nani?
Yeah, Golden Girl umeona hapa ni Karen.
Ha?
Na kwa nini Karen?
Kwani kashangaa vipi?
Na naomba unisikilize.
Subirini sasa muone balaa huyu mtoto. Mtoto ana balaa huyu, mtoto anapenda shindi.
Na Karen nimempenda kwa sababu gani? Kidogo ametaka kufanana na mwanamke anayemtaka mimi kila siku ananumisha kichwa, ambaye ni mwanamke anaitwa Shilole. Mimi nampenda sana Shishi yani. Mimi Shilole nampenda sana, ni mwanamke mzuri ambaye kila siku namfikiria anaumisha kichwa nitampataje.
Haya. Ngojeni.
Wewe Misondo.
Subiri kwanza. Subiri. Wewe hebu niambie, yule dada yangu Shilole, huyu si akimtia hapa kapotea. Yule Romi, yule Romi nani? Romi 3D. Romi ni kwa sababu ni mrefu. Anaweza hata akajipapatua. Huyu sasa. Hapa.
Kwa hiyo wewe ni kwamba unasimama ukiwa unajiamini kabisa kwamba unamhitaji na unampenda Shishi baby.
Mimi sina nguvu.
Nampenda sana na kila siku naumisha kichwa nitampata kwa design gani yani. Na hata pia anasema kwamba huyo Romi anatoka Tanga, amesema anatoka Tanga. Mimi mwambieni Romi mimi natoka Gambush kule. Kwa tutashindana. Mimi mapenzi nayajua.
Nani ametoka Tanga?
Romi anasema anatoka Tanga yeye.
Ametoka Tanga kakaangu yule.
Sasa mimi nimetoka Gambush huko, mwambieni mapenzi nayajua.
Jamani, anataka mashindano. Yuko tayari kushindana
Mimi nataka tu nimwambie kaka, maji ni marefu sana.
sana. Jamani,
Shilole jamani. Jamani. Si ni dada yake yule.
Sasa mimi naomba tufanye hivi.
Jamani, watoto wa siku hizi hamna adabu.
Bro, sasa mawili.
Ndio.
Unampambania Shilole ama Karen? Msimlazimishe, msimfundishe. Ni Karen ama Shilole?
Yeah, mimi nampenda Shilole.
Fresh. Bro, sogea. Anakwenda kuaddress taifa. Shilole akiwa anasikia. Kamera hii hapa hivi. Ongea na Shilole.
sema naye.
Nakupa dakika 1.5. Sawa? Shilole anakusikiliza.
Mdogo wangu, kama Unaweza kulia, toa chozi ya kuone.
Cha kwanza zaidi
Muda ndio huu.
Ya, cha kwanza zaidi nachoomba, nakupenda sana Shilole. Kumbuka age is a just number. Ya, mapenzi hayachagui umri, hayachagui kabila. Amini nakupenda sana. Kile ulicho nacho. Najua nikiwa na wewe, najua nitatajirika one day. Shishi baby. Sijui, yani najiuliza kwanza hivi Uchebe alifeli wapi? Yaani sijui kidogo alikuwa na effect kwenye akili yake. Yaani sielewi. Hiyo nafasi mimi naitafuta usiku kucha, silali. Shilole nakupenda sana yani. Yaani hapa nimepiga magoti sababu yako Shilole, nakupenda. Hebu jamani, hizi ni hisia zangu zote nazimwaga mbele yako. Yaani natamani sana kuwa na wewe kila siku, namwomba Mwenyezi Mungu uwe mwanamke wangu wa karibu, uwe mama watoto wangu nisiowajua majina wala sura.
Okay. Sawa. Hujamaliza?
Nimemaliza, of course.
Umemaliza? Una miaka 23.
Ndio.
Unafahamu Shilole ana umri gani? Haufahamu eh?
Ndio.
Sawa. Ulishakutana na Shilole?
Yeah.
Ulishakutana naye face to face?
Ndio nishakutana naye
Mara ngapi?
mara mbili.
Mara mbili.
Yeah.
Uliweza kukutana naye, ushazungumza, ushamwambia hisia zako?
Yeah, nishamwambia hisia zangu mara pili, nikampelekea ua, nikamweleza.
Eh?
Na reaction yake ilikuwaje?
Gara B,
Naona bado hajalichukulia swala langu kwa serious zaidi.
Ulikutana naye wapi Shilole?
Shilole nimekutana naye Makumbusho ya Taifa kwenye audition ya kwenye mashindano.
Mara ya kwanza. Okay.
Yeah.
Alafu mara ya pili
Mara pili hapo hapo kwenye audition nikampelekea ua, yeah, nirudi nikampelekea ua.
ulirudi tena. Sasa wewe hujaenda hata kula hata siku moja kujiongeza kula pale kwenye mgahawa.
Yeah, of course, juzi kati hapo nimeenda kwenye mgahawa, nilikuwa nimeenda kula chakula pale, nikaambiwa Shilole katoka kasafiri, alikuwa ameenda Dodoma. Kwa hiyo sasa hivi amesharudi. Kwa Ijumaa kwenye biriani lazima nitakuwepo na nitamfanyia surprise Shilole.
ngoja kwanza.
Rajabu. Sikiliza.
Mimi na swali moja.
Yeah, swali moja. Swali.
Yeah. Una miaka 23
Ndio.
na hauna uhakika Shilole ana miaka mingapi, lakini na uhakika she is old enough kwako. 23, you're very young. Hizo hisia ulianza kuzijenga lini?
Hizi hisia nimeanza kuzijenga muda sana. Muda sana.
Ukisema muda unamaanisha miaka mingapi?
Yaani tangia naanza kumfuatilia Shilole hapo nilikuwa tuseme na umri miaka 18 pale. Kwenye zile tunaita kwenye bare pale, kijana ndo unaanza kupenda, yani umepevuka, unatamani uwe na mwanamke wa aina fulani. Kwa hiyo pale mimi ndo nilianza kutamani kuwa na Shilole na nikatamani siku moja nimueleze hisia zangu nampenda kiasi gani. Ila najiuliza kwa nini asiwe karibu na mimi, kwa sababu
Shilole ameolewa, ni mke wa mtu bro.
saa, ila kitu kikubwa ambacho mimi nataka kumwambia Shilole, kila mbuzi anakula kwa urefu wa kamba yake. Yeye hata anatakiwa angalie, anipe nafasi na mimi angalie mimi nakula urefu gani wa kamba.
Gara B, mimi naiheshimu sana ndoa ya Shilole dada yangu, na ameolewa na Mtanga mwenzangu. Nitoshe kusema kwamba Mr. Right, naomba tu nikupeleke.
Mpatie bullet. Manake mizigo anayoipenda anatakiwa ajipange.
Kwa mambo unayoyapenda na unayoyataka ambayo yamekuzidi umri, mdogo wangu, lazima unatumia hizi. Hizi ni bullet zinasaidia kukupa nguvu, misuli, afya, lakini pia
Jamani, mwamba wao huyu hapa. Sawa, ndo msaada wetu yani.
Nataka pia nimwimbie Shilole nyimbo moja tu hapo.
imba.
Mashanga shishi kiunoni, macheni shingoni, leo atanipa usiku mpaka moni, anipe udambo dambo, nidambwe vyote, kisha tuende shopa tukale mapiza mabaga, sawa we, au twende Coco Beach kwanza tukapari tuogelee. Ananipa radha ya pekee ambayo sijawahi kupewa, kwa wengine apunguze makeke ili nisije nikaumia.
Akipika ugali na dagaa, filipaka nichumie mchicha. Akipika wali na nyama, filipaka nichumie kisamvu. Shishi naomba unichumie hizo, unikatie hizo, unipikie. Inama unichumie mboga za majani nidambua. I love you Shilole, nakupenda sana. Na imani unanisikia.
Piga makofi kwa Mr. Right number 1.
Ila na mimi si nipate mtu mwenye kunipenda hivi, yani
Kama anataka kutumia kwa ajili ya kutoka kimziki, kama anataka kumtumia Shilole, niseme tu kwamba uwezo wa kuimba nao. Nimeona, nimesikia sauti yake na melody nzuri, anaweza akatumia njia nyingine sawa kwa ajili ya kutoka kimziki. Mimi nafikiri asitumie makiki makiki haya, sawa, inaweza kampeleka, lakini sio ni kama itamsaidia sana. Atumie njia sahihi ili aweze kutoboa, kwa sababu kama uwezo wa kuimba nao.
kiukweli moja kati ya vitu ambavyo mimi ninavyo, mimi ni mtu ambaye sipendagi kumpa mtu hopes up. Unaona, eh? Especially uhalisia ukiwa unaonekana. So I will side with you. Kama unataka kufanya mziki, fanya mziki wako, fanya kazi zako, toka kimpango wako. Lakini not this.
Shilole, she's somebody's wife and tuna Shilole ni binti
Tumeheshimu.
And I think sometimes,
ambaye ni mwanamke pia ambaye ametengeneza image yake, anafanya vitu vizuri, anaheshimika na we don't want to disrespect that.
yeah. Yes. Na ifike mahali vijana, yani ifike mahali kuwe na heshima.
Naheshimu ndoa yake, tunamheshimu yeye. Yeah.
So umemwona msanii fulani, unataka tu kumtumia, unaanza kuongea vitu from nowhere, ili mwisho wa siku labda huwezi kujua mwenyewe katumia nguvu gani mpaka kuwepo pale. Wewe unakuja tu unataka, mimi nataka, namtaka fulani, unajua kabisa she's somebody's wife.
So Rajabu, jipange mdogo wangu, na wengine ambao mnapanda kwenye stage ya Mr. Right hapa, mje mkiwa mjipanga. Yupo Mr. Right number 2, number 3 wanakuja, tunakwenda break, tarudi hapa kwa ajili ya mengi. Kumbuka ni hello
Mr. Right.
ka.
ST Bongo, nyumbani kwanza.